Mtazamaji, Mahakama Kuu imeamrisha kusikilizwa kwa kesi ya askari polisi 12 wanaotuhumiwa kumuua mtoto Samantha Pendo miaka 7 iliyopita hadi Januari 29. Kesi hiyo haikuweza kusikilizwa leo kutokana na kuhamishwa kwa Jaji Lilian Mutende aliyekuwa akishughulikia swala hilo. Maafisa hao sasa watafikishwa mbele ya hakimu Margaret Muigai ili kuwasilisha maombi yao. Pendo ambaye alikuwa na umri wa miezi 6 alifariki baada ya kuripotiwa kupigwa risasi kichwani na polisi nyumbani kwao Nyalenda, kaunti ya Kisumu mnamo Agosti tarehe 12 mwaka 2017. Miongoni mwa wanaokabiliwa na mashtaka ni aliyekuwa kamanda wa polisi wa kaunti ya Kisumu Titus Yoma, kamanda wa kitengo cha huduma za jumla kanda ya Nyanza Christopher Mutune na John Masha, kamanda wa huduma za polisi wa utawala Kisumu. Washtakiwa wengine ni pamoja na Lina Kogei ambaye alikuwa msimamizi wa kituo cha polisi cha Nyalenda na wakaguzi wa polisi Benjamin Koima na Benjamin Loremo.